Unapokubali kuoa na kuolewa, lazima litokee katika maisha yako badiliko la kipaumbele. Ni jambo ambalo ni rahisi zaidi kulisema kuliko kulitenda. Naamini usiamini, changamoto nyingi zinazowasumbua wanandoa zinatokana na kule kushindwa kuhama kwenye eneo hili, kuelewa eneo hili. Unakuta mtu ameolewa bado anasema mama yangu, mama yangu, baba yangu kasema, baba yangu kasema, dada yangu kasema, dada yangu kasema, kaka yangu kasema, kaka yangu, dada yangu, dada yangu, mama yangu, baba yangu. Hiyo lugha inatakiwa ibadilike. Mume wangu, mume wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu. Kuna wanandoa wanatoa nafasi ya kwanza kwa kazi zao, kwa marafiki zao, kwa hobi zao, vile vitu wanavyopenda kwenye maisha. Mpira, mpira. Unajua nani sijui na nani wanacheza leo. Ngoja bwana, kabla hujaoa sijui nani Manchester United na Liverpool wanacheza, unaenda kwenye ghetto za washikaji huko, ndo tunaangalia mpira. Sasa umeoa mwanangu, hiyo inabadilika. Nafasi ya kwanza sio mpira na machalii wenzako. Nafasi ya kwanza ni mkeo nyumbani. Mama akisema nataka kukaa na mme wangu, yeye ndiye anatakiwa apate nafasi ya kwanza. Ngoja, ngoja. Sisi wa Afrika tukimwona mwanaume ambaye ameambatana na mke wake wanapendana, mwanaume gani huyo? Mwanamke amemkamata shingo huyo, amemkalia huyo, amemkamata pua. Acheni hizo, sio kweli. Kumpenda mke wako sio udhaifu, ndio wanaume. Mwanaume anayempenda mke wake ndiye mwanaume wa shoka, maana huyo ni sehemu ya wewe.